Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tunaendelea na darasa yetu. Darasa iliyopita tulizungumzia kuhusu kustanji na adabu zake. Leo Shekhe Al-Allama Abu Shujaa Al-Qadhi anasema faslun, kipambanuzi, walladhi yanqudu alwudua sittatu ashya. Kwa hiyo leo atazungumzia masala yanayofanya nini, yanayotengua udhu. Walladhi yanqudu alwudua, na mambo ambayo yanatengua udhu, sittatu ashyaa, ni mambo sita, kwamba mtu aliyekuwa na udhu akapatwa na moja ya jambo mambo haya sita, basi ajue udhu wake ushatenguka, akatie upya akitaka kusali au kutaka kufanya kugusa msahafu na ibada zozote ambazo zinategemea udhu. Anasema walladhi yanqudhu alwudua sittatu ashya, na yale ambayo yanatengua udhu ni mambo sita. Ma kharaja min assabilaini, ma kila, kharaja min assabilaini, kinachotoka kutoka njia mbili, yani tupu mbili, eh? Njia mbili hapo maana yake tupu mbili. Ma kharaja min assabilaini, kila, ma bimaana kullu, ma kharaja min assabilaini, kila kinachotoka katika tupu mbili, kila kinachotoka katika tupu mbili, vyovyote kitakavyokuwa, kikiwa kisafi, kikiwa kichafu, ndo maana ya kila kinachotoka katika tupu mbili. Tayari hapo eh? Kikiwa kisafi au kichafu. Najisi ndo tunayojua. Ikiwa najisi hicho kinachotoka kama nini, mkojo au nini au kinyesi, hivyo vya najisi. Vilokuwa tahir, je, vinotoka mfano minyoo, umetoka mnyoo, mnyoo msafi, lakini ukitoka ushatoka, ushatengua uzu, kwa mujibu wa maneno ya shekhe hapo alivyosema. Kwa hiyo ma kharaja min sabilaini, kila kinachotoka katika njia mbili. Wanaumu, na vile vile vinavyotengua udhu, miongoni mwa vinavyotengua udhu, wanaumu ni kulala. Wanaumu ni kulala, ala ghairi hayati almutamakkin, lakini katika isiyokuwa namna ya mtu aliyelala aliyeweka makalio yake chini. Mutamakkin, almutamakkin yule aliyelala ilhali makalio yake yako chini, yameambatana na ardhi au kiti, vyovyote itakavyokuwa. Ama yule anayelala katika namna hii, yeye udhu hautomtoka, eh? Kama mtu kakaa msikitini anasikiliza darsa, kakaa mwenyewe, lakini makalio yake kaambatanisha chini, basi huyu atakayelala akawa anasinzia, mazali makalio yake yameambatana na ardhi, huyu hautotoka udhu. Ama yule alolala kifudifudi au nini kiubavu ubavu, huyu ndo anokusudiwa hapa. Wanaumu, na kulala, ala ghairi hayati almutamakin, katika namna ambayo isiyokuwa ili ya kuweka makalio yake mtu kwenye ardhi, eh? Kuambatanisha makalio yake kwenye ardhi. Wazawalu alaqli, na kuondokwa kutokwa na akili. Wazawalu alaqli, na kutoka kwa akili. Kutoka kwa akili, akili inatoka kwa mambo mengi tu, ndo anaelezea bisukrin, jambo la mwanzo kwa kulewa. Bisukrin, kwa kulewa, manake mtu kanywa pombe mpaka akili ikamtoka, udhu hana huyu, ndo akili ishatoka eti. Au maradhin, au akili imemtoka kwa ugonjwa, mfano kapata ugonjwa mpaka ile akili imeruka. Na hapa inaingia hapa au maradhi, Kuzimia, uchizi, wendawazimu. Wendawazimu ni ugonjwa eti. Huone kama mtu kama chizi mgonjwa, mgonjwa yule. Chizi akipita tu, mgonjwa yule, unaona? Kwa hiyo uwendawazimu pia unaingia hapa, au maradhin, au maradhi, kutoka kwa akili kwa maradhi, ikiwemo wendawazimu na kuzimia na mengineo maradhi ambayo yanapelekea akili kufanya kuruka, pia udhu unatoka. Walamsu lmar'ati alajnabiyya, jambo jingine linotengua udhu ni kumgusa mwanamke wa kando. Walamsu rajuli, na kumgusa mwanamme, almar'ata, mwanamke, alajnabiyya, wa kando, ambaye hapaswi nini, anafaa kumuoa, mwanamke ambaye anafaa kumuoa. Min ghairi hailin, pasi na kizuizi, manake ngozi kwa ngozi umegusana, ama umemgusa lakini umegusa kanga tu au nguo, udhu haujatoka. Ili utoke ngozi kwa ngozi, min ghairi hailin, pasi na kizuizi. Na kumgusa, walamsu rajuli, na kumgusa mwanamme, almar'ata, mwanamke, alajnabia, kando. Na vile vile mwanamke kumgusa mwanamme, sio kumgusa mwanamme mwanamke tu, na mwanamke kumgusa mwanamme hivyo hivyo, ambaye anafaa kumuoa au kuolewa naye, min ghairi hailin, pasi na kizuizi. Ama kumgusa mama yako, kumgusa dada yako, udhu hautoki. Japokuwa ngozi kwa ngozi mkasalimiana, udhu hautoki. Ili utoke, umguse mwanamke wa kando ambaye unapaswa anafaa kumuoa, sio kupaswa, sio kupasa, samahani, anafaa au unafaa wewe mwanamume kumuoa, au yeye anafaa wewe kwa wewe kumuoa. Min ghairi hailin, pasi na kufanya nini? Pasi na kizuizi, maanake direct, ngozi kwa ngozi. Wamassu farji ladamii bibatini lkaffi, na kugusa tubu ya mwanadamu bibatini lkaffi, kwamba tumbo ya viganja. Shekhe akasema wamassu, na kugusa farjil adamii, tubu ya mwanadamu, ama isiyokuwa mwanadamu. Mfano umeugusa tubu ya ng'ombe, ya kuku wakati unamtengeneza, au mbuzi, hamna tatizo. Lakini farjil adamii, tubu ya mwanadamu, uwe mwanadamu akiwa mdogo au mtu mzima, vyovyote itakavyokuwa, yake yeye mwenyewe mtu au ya mwingine. Manake hapa pia wawe makini wale mama zetu wanaowakosesha, wanaowakoshesha watoto wadogo, wakawatawadhisha. Kama mtu kishatia udhu akatie tena, mazali umegusa tubu japokuwa ya mwanao mdogo, si tubu umegusa, basi udhu ushatoka. Tuwe makini. Wamassu farji ladamii bibatini lkaffi, lakini kwa matumbo ya viganja direct tena, sio kwamba umejikuna katika sehemu za siri, lakini umejikuna suruali tu, hujaigusa ile tupu direct, uzu hautoki. Ili utoke uguse direct ile tupu yenyewe. Alafu akasema wamassu tena tubu ya mbele hapo, farji ni tubu ya mbele ilokusudiwa hapo. Wamassu farji ladami, na kugusa tubu ya mbele ya mwanadamu, bibatini lkafi, kwa matumbo ya viganja. Wamassu halaqati duburihi ala aljadidi, na kugusa vile vile tundu ya tubu yake ya nyuma, ala aljadidi, kwa kauli mpya ya Imamu Shafii. Ala aljadidi, kauli mpya ya Imamu Shafii. Alimamu Shafii, wanazuoni wa Kishafii wanasema kwamba ana kauli mbili. Kuna qaulun qadim, kauli ya zamani, wa qaulun jadid, na kauli mpya. Kauli mbili, lakini inochukuliwa katika madhhabu ni ile kauli yake mpya. Wanasema wanazuoni, wanasema almadhhabu aljadidu, madhhebu mepya ya Imamu Shafii, ma qalahu Shafii rahimahullahu taala fi Misr, aliyosema Imamu Shafii, Mwenyezi Mungu amrehemu, wakati alipokuwa Misri, tasnifan au iftaan, kwa kutunga kitabu. Kasema katunga kitabu lakini alipokuwa Misri, au katoa fatwa tu, au iftaan. Wa huwa almamulu bihi daiman, na haya madhehebu mepya ndiyo yanofanyiwa kazi daima. Yale ya zamani yalipokuwa Basra yale na Iraki hayafanyiwi kazi, ambayo ya qadim.
Kadimu alipokuwa Iraki kule, alipokuwa Iraki, lakini Jadid alipokuwa Misri nayo ndo anofanywa kazi, kwa sababu ndo mwisho wa uhai wake alimalizia Misri na akazikwa Misri, isipokuwa masala machache aliyosema wakati alipokuwa Iraki ndo anachukuliwa anatiwa nguvu na wanazuoni wa Kishafi kuliko haya mepya machache, lakini asilimia 95 na 7 tunaweza tukasema yanachukuliwa madhehebu kauli aliyokuwa kazisema Imam Shafi akiwa Misri, ndio hiyo ala aljadidi, kuonyesha kwamba zamani alipokuwa Iraki alikuwa ana msimamo kwamba nini, kwamba kugusa tupu ya nyuma hautenguki uzu, ni ya mbele tu. Lakini alipokwenda Misri akabadilisha msimamo wake alimamu Shafii mwisho wa uhai wake, ndo wanazuoni wakaichukua kwamba nini, ukigusa tupu ya mbele na ya nyuma moja kwa moja inafanya unabatilika udhu eh? Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.